Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Leo nakuletea mada inayosema mwanamke aliyeonja kujichua na yule aliyekoma hedhi anavyoteseka. Mwanamke ambaye alionja mchezo wa kujichua anajipa raha mwenyewe, na yule ambaye amekoma hedhi kutokana na umri wake kwenda mbele anavyoteseka. Mtazamaji, hii kama kliniki ya afya mapenzi lazima iangalie kona zote za mahusiano. Madhara ya wanaume kujichua nimeyazungumzia sana, ni makubwa na yanatisha, na vile vile madhara ya wanawake ambao wamejichua na yenyewe yanatisha vile vile, lakini wanawake wengi hawajui. Video ambayo niliweka miaka 6 iliyopita kuhusiana na wanawake waliojichua imepata response kubwa sana. Imepata response kubwa sana. Video ambayo nimeweka inayozungumzia wanawake waliojichua. Nimeweka hiyo miaka 6. Nimeangalia jana kwa sababu kuna mtu ameweka comment, alikuwa anaomba namba yangu, anahitaji dawa ya kumsaidia kwenye tatizo hilo ambalo limetokana na kujichua au waenda kupiga punyeto. Sasa amekuja dada mmoja amenitumia message yake ambayo ningependa nisome ili uweze kuona kwamba hii ni kitu halisi. Sikiliza message ya dada huyu kutoka WhatsApp. Samahani dokta, niko na changamoto. Je, naweza kuwasilisha? Nikamwambia hakika kabisa unaweza kuwakilisha. Mimi ndiye Dr. Mahaba. Akasema dokta, mimi ni binti wa miaka 24. Nimeathirika na mchezo wa kujichua ambako nimefanya kwa miaka sasa, na picha za pono nimeangalia sana. Sasa hivi sina hamu ya mwanaume kabisa, na hata nikiwa na mwanaume sipati msisimko wowote tukiwa faragha. Kiufupi, sijui ladha ya mwanaume mpaka sasa. Na sasa hata nikijichua mimi mwenyewe sisikii msisimko mkubwa kama mwanzoni. Dokta, nahitaji msaada wako. Nahitaji kuwa kama wanawake wengine na kuijua kikamilifu ladha ya kufanya mapenzi na mwanaume tofauti na ile ya kujichua. Na kama kuna dawa, naomba msaada wako. Nikamwambia hivi, pole sana dadangu, ni kweli kabisa. Unapojichua taratibu, vipokea hisia au kwa Kiingereza vinaitwa nerve receptors ndani ya mfumo wa fahamu unaohusika na tendo la ndoa vinajifunga, na mzunguko wa hisia unakuwa mgumu sana hata mwanaume akikuandaa kiasi gani. Ninayo dawa ambayo inaitwa Sense Drive. Imefanyiwa utafiti na inafanya kazi, inakuletea matokeo ndani ya wiki 3, lakini utaitumia kwa muda wa mwezi na nusu ili kufanya mabadiliko ya kudumu. Gharama zake nikamwambia ni shilingi 75,000. Yeye akajibu, sasa dokta, si nitakuwa natakiwa niachane na kujichua kabisa? Na hicho ndio kitu ambacho kimenishinda. Najikuta tayari nishafanya, sijui nitakuwa na mapepo au nini. Najitahidi kuacha wiki moja au mbili, lakini halafu najikuta mimi mwenyewe nimesharudia tena kujichua. Dokta, ananisaidiaje hayo ili niachane kabisa? Nikamwambia ushauri upo na una gharama zake, lakini tafadhali sana tambua kwamba hili tatizo linawakumba wanawake wengi sana. Tembelea peji yangu ya Instagram Dr. Sex Therapy, utaona shuhuda za wanawake ambao nimewasaidia. Okay, nitaiandika peji yangu ya Instagram hapo chini, kwa sababu unaweza kujua Dr. Therapy inaandikwaje hiyo peji yangu ya Instagram. Sasa nachotaka kuzungumza ni hivi, ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba huwezi ukajitekenya mwenyewe. Sawa, unapenda huwezi ukajitekenya mwenyewe ukacheka, lakini ukitekenya na mtu mwingine unacheka. Unajua ni kwa nini? Ngozi yako ni kiungo kikubwa kuliko viungo vyovyote katika mwili wako, na ngozi yako imewekwa na vipokea hisia ambavyo vinakupa information, taarifa ya vitu ambavyo vinakuzunguka, harufu, sauti ambazo unazisikia, kila kitu. Lengo lake ni kuulinda uhai wako. Sasa unapojichua wewe mwenyewe, manake mwili wako unajua kwamba hapa kinachotafuta ni nini. Sasa ili kupunguza uwezo wa mwili wako kupoteza hisia, inafunga mishipa ya fahamu ili uweze kuwa makini na vitu ambavyo vinatoka nje, si ambavyo vinatoka kwenye mwili wako wewe mwenyewe. Kwa mfano, Huwezi ukajipiga mpaka ukajiumiza wewe mwenyewe. Huwezi ukajipiga kwa sababu tayari unajua kwamba ni hatari kwa uzima wako. Huwezi ukajipiga, lakini mtu mwingine akakupiga kweli akakubomoa mpaka pakabomoka. Sawa, lakini kujipiga mwenyewe ukajiumiza kabisa, ndio labda kama una ugonjwa wa akili. Kama ugonjwa wa akili sawa. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo akili yako ilivyoumbwa na mfumo wa fahamu ulivyoumbwa ni kwamba unataka kukulinda wewe. Kwa hiyo unapojichua basi mwili unajua kwamba unajichua wewe mwenyewe, unataka kujipa raha wewe mwenyewe, unajua. Sasa kwa kadri siku zinavyoenda vipokea hisia, inaitwa nerve receptor, vinaanza kujifunga taratibu. Vinajifunga. Sasa vingine vinajifunga mpaka vinaota kutu. Havifunguki. Haleluya. Sasa vingine vinajifunga hapo kwa sababu unavyoendelea kujirudia vinajifunga mpaka vinaota kutu. Sasa havifunguki hata mwanaume akuandae vipi, havifunguki. Sasa hali hii inatisha sana. Sasa jambo hili nilipoliona kwamba ni tata, nikafanya tafiti kuona wanawake wengine ambao walikutana na hali kama hiyo wakoje. Sikiliza huyu mwanamke mwingine akasema hivi, sehemu fulani ya upande wa kushoto wa kisimi changu ina maumivu kidogo na haisikii hisia hata nikifanya seksi kiasi gani. Sawa, sisikii chochote. Nikaenda kwa daktari, daktari akaniambia haoni tatizo lolote. Sikiza mwingine. Sasa hivi nilianza kujichua nikiwa na umri wa miaka 16. Sasa hivi na miaka 19. Na boyfriend wangu anashindwa kunifikisha kileleni. Nimeacha kujichua, lakini kisimi changu na maeneo yanayozunguka kisimi changu yamekufa ganzi, na hata boyfriend wangu akininyonya sisikii lolote. Dokta, je, ndo nimeharibika kabisa? Na je, kuna tiba? Sikiliza mwingine hapa. Asema dokta, dokta, naomba unisaidie. Mimi nimejichua sawa, lakini sasa hivi nimeshakoma hedhi. Naona kisimi changu kinadidimia na sipati hisia wakati wa tendo la ndoa. Na hata mume wangu sasa hivi ameanza kukasirika. Anasema hivi, anapojua kwamba atashindwa kunifikisha kileleni, anapoteza hamu kabisa ya kufanya mapenzi na mimi. Dokta, unanisaidiaje? Unaweza kuona jinsi gani ilivyo ngumu. Unanisaidiaje? Sawa. Mwingine anasema hivi, kwa kuwa sina mpenzi na hainisumbui kutokuwa na mwanamume katika maisha yangu, niliamua kujipa raha mimi mwenyewe. Tatizo dokta ni kwamba siku hizi ninapojichua sioni ute ute mwingi, na naona kama uchi wangu kama vile umekufa ganzi na sipati utamu wote, na ni vigumu sana kufika mwisho kama zamani. Sasa nikaacha kujichua, lakini nimegundua kisimi changu kimenyauka na ni kidogo sana. Dokta, utanisaidia je? Na je, hiyo pia inawezekana inatokana na kuto kufanya mapenzi kwa muda mrefu? Sikiliza cha mwisho hii. Nataka nikupe ushahidi wa watu halisi, sio hadithi za paka na panya. Sikiliza. Dokta, kisimi changu kimedumaa, kimepoteza hisia. Nimejaribu kila kitu nizuie kisiendelee kudumaa, lakini hali hii imekuwa mbaya zaidi. Sasa hivi nikiingiliwa siwezi kabisa kufika kileleni, na mume wangu anasema anaposhindwa kunifikisha kileleni anajisikia vibaya sana na hamu ya kufanya mapenzi na mimi imeisha. Dokta, imeleta shida kwenye ndoa yangu. Huko nyuma nilipenda kujichua, ndio ilikuwa njia rahisi ya mimi kupata usingizi haraka. Sasa hivi nikijaribu kujichua kama uke umekufa ganzi, sifiki mwisho na nahisi kulia na naishia kulia machozi kwa muda mrefu. Usilie, dokta yuko hapa. Sawa, usilie, usilie. Sasa napenda kuambia hivi ndugu zangu, mchezo huu wa kujichua watu wanaanza kwenye umri mdogo sana, wengine wanaanza kwenye umri mdogo sana. Na kama nilivyosema, huwezi ukajitekenya wewe mwenyewe ukacheka. Sasa mwili wako unaanza kubadilika. Sawa, unaanza kubadilika kuona kwamba hisia zako inapaswa zitegemee sana kujichua. Inafikia hatua sasa vinavyopokea hisia vinavyohusiana na tendo la ndoa vinajifunga, vinajifunga. Sasa vikiisha kujifunga, ndio hata wewe mwenyewe kujichua upate raha tena. Vimejifunga vimebakia viwili, wakati vilikuwa 800,000. Vimebakia haleluya, vilikuwa 800,000. Sawa, vilikuwa 800,000. Sasa vimebakia viwili. Ndio hata kujichua mwenyewe unajikuta usikii lolote. Mpaka mwingine akajichubua. Anasema nasikia maumivu kwenye sehemu ya kulia upande wa kisimi. Maana alikuwa sana Pata raha, lakini siku hizi hapata raha. Kwa hiyo anaongezea nguvu mpaka akajichubua mwenyewe. Utamu bwana unatafuta kwa mbinu mbalimbali. Sasa mwingine sasa ambaye alijichua akagundua kwamba akikutana mwanaume mwenye dudu nene, akikutana mwanaume dudu nene ndio anafika kileleni. Dudu nene kweli kama chupa ya Coca-Cola. Sasa anaambia dokta, yani kwa mwaka naweza nikatembea na wanaume 15. Natafuta mwanaume mwenye dudu nene linaokamua. Anasema nini, ile dudu lilikuwa nene vile linapoingia kama vile linakamua uchi wangu. Ushakamua limao. Ushakamua limao basi utamuelewa huyu dada. Anasema hivi, yani tafuta. Sasa nikamwambia hivi, sasa yule mwanaume ambaye alikuwa anakufikia kileleni alikuwa na dudu nene, kwa nini usimrudie? Kwa nini usimrudie? Akasema nimemrudia, nikakuta amekuwa mlevi siku hizi halina nguvu. Si mateso jamani, si mateso hayo. Mwingine naye asema dokta, nisha kuwa na wanaume wa 4, wote walikuwa na madudu manene. Sawa, wote walikuwa na madudu manene. Sasa nimepata huyu mwingine, dudu lake ni refu lakini jembamba, naye anataka akamuliwe. Asema alinifikisha kilele katika mshindo ule ule. Unaona? Asema ni refu lakini sio nene, anataka nene. Wewe mwenye dudu jembamba tuwasiliane, dawa nayo. Sawa, mwenye dudu jembamba tuwasiliane. Sawa, dawa nayo itakusaidia na bila madhara yote. Wanachokwambia ni hivi. Kuna video ya wanaume inakuja, sawa? Kuna video ya wanaume inakuja, kwa hiyo nakupa taarifa. Usikate kwa wewe mwanaume unayeangalia video hii. Sasa video hiyo itakuwa na kichwa cha habari kinachosema hivi: wanaume wanaopenda kunyonya lakini hawajui kutia. Hiyo ni video inayokuja, kwa hiyo nakupa taarifa tu. Kwa hiyo ujiandae, hiyo video inakuja. Wanaume wanaopenda kunyonya lakini hawajui kutia. Yaani anapenda kunyonya mwanamke mpaka anafika kileleni. Anajiona mjanja, kumbe hajui kwamba ni mjinga. Hiyo ni video inakuja. Kwa hiyo napenda kuambia hivi, hicho ni kilio cha mama mmoja kimeletwa kwenye ofisi yangu, kwa hiyo nataka nikiwakilishe kwenye channel hii. Kwa hiyo video inakuja kesho tu, nitaiweka hiyo video hapa. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba mwanamke unahitaji dawa. Kama ulijichua usitegemee kwamba itaondoka tu yenyewe. Na dawa yake ina gharama kidogo, kama nilivyokuambia shilingi 75. Kwa sababu gani hii dawa ina gharama? Kwa sababu gani? Sio wadudu waliosababisha hiyo hali ya wewe kukosa hisia, ni mishipa ya fahamu. Na katika madaktari wanaolipwa hela nyingi sana duniani wanaitwa neurosurgeons. Sawa, madaktari wa mishipa ya fahamu wanalipwa mishahara kuliko madaktari wote duniani, ndio wenye mishahara mikubwa. Kwa hiyo ninapokuambia gharama yake shilingi 75, sikwambii kwa sababu sitibu wadudu, sio ni wadudu, ni hali ambayo imeharibisha mishahara. Nimesoma neurology, sawa, lakini sikusoma upasuaji wa mishipa ya fahamu. Sawa, neurosurgeon ni wapasuaji wa mishipa ya fahamu, wanajua jinsi ya kuitibu kwa kuipasua ambayo imeharibika. Sasa hii dawa yangu haihitaji upasuaji, unahitaji ni dawa ambayo utaitumia itakuletea matokeo ndani ya wiki 3, lakini utaitumia kwa muda wa mwezi na nusu kufanya mabadiliko ya kudumu bila madhara yoyote. Haikuzuii kufanya sex wakati unaitumia au kunywa pombe, lakini matokeo ni ya uhakika na shuhuda nazo. Agizia, gharama yake ndio hiyo. Namba yangu ya simu naiweka hapo chini, na page yangu ya Instagram ambayo ina shuhuda mbalimbali naiweka hapo chini. Bye bye. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa mapema sana, usikose. Hii ni kliniki ya afya mapenzi. Bye bye.